Yes, ni Fundi Martin hapa tena. So nimependa tuongee kitu hapa, tuongee kuhusu mambo ya changamoto ambazo fundi kama mimi Fundi Martin ninazozipitia katika kazi. So katika kazi zingine zote, shughuli zote watu wanafanya zina changamoto zake, yaani ziko na challenges, ziko na zile panda shuka na yani juu chini, hakuna kazi ambayo inakosa changamoto. So nilikuwa napenda tuongelee katika hii kazi yangu ninayoifanya katika kuingia kwenye mtandao na zile pia challenges nimeziona katika kwenye mtandao. Wale ambao ni wageni wanaonitazama za hii mafansi wapya, yaani mwenye unapatana na sura hii kwa mara ya kwanza, ninajiita Fundi Martin YouTube. Katika mtandao wa YouTube ni Fundi Martin. Mimi ni fundi, ninashughulika na mambo ya kutengeneza simu. So uingie usubscribe, ucomment, utakuwa umesupport na utakuwa mtu wa kwanza kupata video nikiposti video yangu yoyote, kazi yangu yoyote, utakuwa unaipata kwa wakati. So challenges ya kwanza unayoipata ni katika engagement za Facebook zimekuwa ni nyingi na siwezi kujibu zote. Kwa hivyo yule mwenye amebahatika nimeweza kujibu, nashukuru. Yule mwenye hajabahatika, umeni DM na sijajibu, ujue nimembano, yani nambano na mambo ya kazi. Wakati mwingine nakuwa busy, so zinakuwa ni nyingi, yani siwezi kujibu zote. Zingine ni salamu, zingine ni kazi. Wale wenye tumeweza kuinteract nao kidogo, kuna mwenye amenisalimia, kuna wale wamenipa kazi. Hata nimepata customer wangu mmoja nilimtengenezea simu kitambo tu, yuko Saudi Arabia. Sitamtaja jina kwa sababu ya kiusalama, lakini alikuwa amenitumia DM jana jioni, akawa anahitaji kitu kingine kando na mambo ya ufundi. Akaniambia kuna kitu anataka nimtafutie hapa stage, anajua kinapatikana, anunue aweze kupelekea watu wake wakaweze kusaidika. So nimeshukuru kujuana na mtu kama huo. Kuna mwingine, msichana mwingine kitambo nilimjua akiwa ni mtoto mdogo, mtoto mdogo, mtoto mdogo sana, pia ameni DM. Yani na nashukuru, kumbe mtandao unaleta watu pamoja, ndio nimekuja kugundua yani. So changamoto za kuwa ukiona sijakujibu uelewe, ukiona nimekujibu tuelewane hivyo. Changamoto nyingine ni kuwa biashara, unakuta mtu anakuletea biashara alafu karibu boss. Changamoto nyingine nilikuwa ni customer, nilikuwa nimepost kidogo, ni customer alikuwa anataka kumsikiza, lakini ile kitu anaulizia ni kama ana haraka, hakuna. So anaulizia sigara hapa kuhusu sigara. So kuna changamoto nyingine nimeiona, customer ataniletea kazi alafu muelewane kabisa, alafu yule customer anaenda kabisa, umeelewana kazi umemfanyia, nitakuja kuchukua masaa baada ya 2 hours ama 3 hours, huyo customer anaenda na hujui atarudi lini. Wengine hata wanaenda mwaka mzima. So katika harakati za kazi umefanyia mtu kazi alafu ameenda mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, huwa pia ni changamoto hiyo kwa fundi. Wale mafundi wananielewa, hiyo ni changamoto kwa fundi. Jambo jingine ni kukosana bei. Tukikosana bei, siku nyingine ukifika bei kazi nitakufanyia, lakini tukikosana bei, ninaona wengine wanakasirika, naona huu fundi hataki kunisaidia. Kazi inaenda na standard. Kazi huwa tunaenda na standard za kazi na kuna sheria za kazi pia. So wote ambao wananifuatilia ninawashukuru, wenye wananifuatilia katika mtandao nawashukuru, nasema Mungu awabariki na sote tuweze kuvumiliana katika hali hii ya kutafuta maisha. So mkuwe na siku njema. Ni Fundi Martin hapa. See you.